Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, huu mkoba wa Nandy watu wanasema kwamba hajaununua kwa dola jamani, bali ameununua kwa pesa ya Dubai EAD, ambako mimi nimeweza kuletea taarifa kwamba kama ni dola kutokana na risiti ambayo kaweza kuposti 12,300 kama ni dola, maana yake huu mkoba atakuwa ameununua milioni 28 mpaka milioni 30 kutokana na rate, au sio? Sasa watu wanasema hii pesa hii 12,000 sio dola bali ni pesa ya Dubai EAD. Sasa ukichukua hii 12,300, 12,300 ukazidisha mala EAD moja ni sawasawa na Tanzania shilling 723. Ukizidisha mara 723 maanake inakuja ni milioni 8 na laki 8 na 92,900. Unaona bwana, kwa hiyo itakuja kama milioni 9 hivi tuseme. Milioni 8 na laki 8 na 92,900. Kwa hiyo kama labda ile rate itabadilika na nini, labda itasoma milioni 9 au milioni 8.9 hivyo, au sio? So sio milioni 30 kama ambavyo watu mara ya kwanza walidhani kwamba amenunua kwa dola. Kumbe bwana hajanunua kwa dola, bali kanunua kwa pesa za Dubai EAD. Lakini bado pia ni pesa ndefu vile vile. Watu wanasema eti ukiangalia mkoba kama sio mtu wa mabrand hawezi kujua kwamba umegharimu pesa kiasi hicho. Unaona bwana, lakini kama ni watu wa mabrand ndo wanajua nini ambacho Nandy kakibeba hapo. Unaona bwana. So watu wanasema usiangalie uzuri wa mkoba, angalia ubora wa mkoba.